Kuna vitu lazima ufanyie uchunguzi kwa mchumba wako. Inawezekana wewe ni mwanaume unahitaji kumpata mke, au inawezekana wewe ni mwanamke unahitaji kumpata mme wa kuanzisha uchumba na kuja kutengeneza ndoa. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvichunguze kwanza kabla ya kumkubalia au kabla hamjaanzisha mahusiano yoyote. Ni nini hasa uchunguze kwa yule mtu ambaye au mpenzi wako au partner wako uliompata? Kwa majina naitwa Johannes John. Karibu kwenye channel hii na nakuomba subscribe kama huja subscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata kila notification inayoendelea ndani ya channel hii. Twende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Je, ni mambo gani haswa uyachunguze kwa mwenzi wako kabla hamjaanzisha mahusiano ya kuja kutengeneza ndoa? Kwanza kabisa, chunguza ukomavu wa kihisia au tunasema emotional maturity, kwamba je, mwenzi wako uliompata amekomaa kihisia? Kuna watu wengine kwa sababu ya kutokuwa na ukomavu wa kihisia, kila chochote anachokiona au sensi yoyote anayoipata kwa mwenzi wako, basi ni pressure juu juu, wasiwasi, kutangatanga maneno maneno na kuongea ongea na kutangaza tangaza kila chochote kinachoendelea kwenye mahusiano. Kwa hiyo basi chunguza yule mwenzi wako, je, ameshakomaa kihisia? Lakini jambo la pili la kuchunguza na kuangalia na kufanyia udadavuzi wa kina ni kwenye ishu ya uwazi au openness. Je, mwenzi wako anakuficha au yuko mwazi kwa kila chochote kinachoendelea kwenye mahusiano? Kuna mwingine utampata kwenye mahusiano na atakuwa ni mgogoro na mzigo mkubwa, kwa sababu atakuwa ni msiri wa hali ya juu. Atafanya mambo mabaya, atakuficha, atafanya mambo ya ajabu ajabu huko, atakuwa ni msiri. Wewe unachokielewa unashangaa ni anakaa wapi na ndugu zake ni wapi basi, lakini marafiki, watu, mambo anayofanya hujui kabisa. Kwa hiyo jua kwamba huyo itakuwa ni changamoto, basi chunguza kwanza uwazi wake kwako. Lakini jambo la tatu la kuangalia sana, lazima uangalie ishu ya honesty, uaminifu, trustworthy. Je, ni mwaminifu? Kumbuka, ukimpata mtu ambaye sio mwaminifu ni rahisi sana kuvunja na kuvuruga ndoa yenu, kuharibu uchumi wako, kuharibu biashara zako. Inawezekana umuoe au uolewe kwa mtu fulani, au ni chanzo cha kuvuruga biashara zako, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kwa hiyo yafaa uchunguze, je, huyu mwenzi kweli ni mwaminifu? Lakini jambo la nne, lazima uangalie ishu ya respect, heshima. Je, yule ambaye mwenzi wako umempata ana heshima? Kama ni mwanamke ana heshima, kama ni mwanaume anajiheshimu, ana heshima. Kumbuka, ukimpata mwenzi na mkakubali kuingia kwenye mahusiano na ajiheshimu, atakudhalilisha mbele za watu, atakufanyia mambo ya ajabu, hatakuheshimu. Kwa hiyo utaishi kwa wasiwasi, utaishi bila amani na utapoteza thamani ya kuishi hapa duniani. Lakini jambo la nne la kuzingatia sana sana, la tano, ni uhuru. Kumbuka, mwanadamu yeyote anakuwa anahitaji uhuru. Usipopata uhuru wa maamuzi, uhuru wa kufanya jambo la kuboresha maisha yako, uhuru wa kuwa na wakati wako binafsi wa kufanya tafakari juu ya maisha yako, tafakari juu ya ndoto yako, tafakari juu ya maamuzi yako, basi jua huyo mwenzi kama hakupi nafasi ya uhuru wako binafsi, jua hiyo itakuwa ni changamoto hata mkishaoana. Lakini jambo la sita, angalia swala la empathy, angalia ishu ya huruma. Je, mke wako, mume wako ana huruma? Kumbuka, ukimchukua mtu inawezekana ni gaidi, umempeleka ndani, halafu umepata changamoto, umeumwa, yeye hakushughulikii kabisa kupeleka hata kwa daktari, hakupi mahitaji unayohitaji. Una changamoto, unashangaa ni mke wako humnunulia hata nguo, ni mume wako humuoneshi, humfulii, humfanyi. Kwa hiyo hivyo vitu vya kutokuwa na huruma, ina maana utakuta unafanyiwa au mnafanyana vitendo vya ajabu. Ndio maana wengine wanashangaa wanauana, wengine wanachomana moto, wengine wanasalitiana wazi wazi kwa sababu tu wameingia kwenye mahusiano bila kuchunguza ishu ya huruma kwa waenzi wao. Lakini ishu ya saba, lazima uangalie swala la matamanio ya kimwili. Kumbuka, inawezekana wewe umeingia kwenye mahusiano, ishu yao interest kubwa sio masuala ya kuridhishana kimwili.
Ila yawezekana wewe ni ishu tu ya biashara, umemwoa mwanamke fulani, ni ishu tu ya kutafuta fedha, umeolewa kwa mwanaume fulani, lakini kumbe yeye aliyekuleta ndani, yeye anataka, ana matamanio ya kimwili, amekuleta kwa ajili tu umridhishe, kwa ajili tu aachane aidha na tabia ya kuchepuka au kupenda penda, basi atulie kwako. Usipomtimizia, ina maana matamanio ya kimwili, basi bado itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima mchunguze kwanza, je, huyu nayempata ana nitamani kimwili, eh? Anavutiwa na mimi kihisia? Anavutiwa na mimi jinsi nilivyo, maumbile yangu? Ananipenda kweli au anahitaji kitu fulani tofauti na mimi jinsi nilivyo? Kwa hiyo anza uchunguze ili usije ukaleta ni mwiba ambao utaweza kuharibia maisha yako. Lakini jambo la tisa, lazima uangalie ishu ya furaha fani. Je, kumbuka siku zote furaha ni dawa nzuri kwenye maisha ya mtu yeyote. Bila furaha huwezi ukapata kitu chochote hapa duniani. Bila furaha maisha yako yatakuwa na wasiwasi. Bila furaha utajihisi huna thamani yoyote ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo angalia, je, mwenzi wangu nimemleta anatabasamu, anafurahi, au ni mtu tu ni babu sasa hivyo, ni mtu amenuna kila muda, amenuna, huwezi ukafurahi, upati muda wa kujinafasi, presha juu juu. Kumbuka mahusiano unayokwenda kuingia yasiwe ni chanzo cha migogoro, yasiwe ni chanzo cha kukunyima amani, yasiwe ni chanzo cha kukosesha furaha kwenye maisha yako. Tafuta, chunguza na jihakikishie kwamba mchumba, mwenzi, mpenzi ninayempata basi atakuwa ni chanzo cha furaha kwenye maisha yangu, na hiyo ndo itakuwa ni ndoa yenye tabasamu, bashasha na furaha maisha yenu yote. Asante sana kwa kuangalia, na kama hujasubscribe channel hii inaitwa Johannes John, naomba usubscribe ila kila chochote kitakachoendelea uwe unakipata ukiwa wa kwanza, na pia tunaomba ucomment, tushauri kama kuna changamoto yoyote tuelekeze, tunazipokea, tunazithamini, tunaziheshimu, na Mungu akubariki sana. Asante sana.